Pigie Yesu makofi.
Then to hear the word of God.
Ehe, mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Hallelujah.
Asifiwe sana.
Amina mama.
May the Lord be praised so much.
Nina furaha kubwa sana hapa, nashindwa hata
I'm so much
Na
kuongea.
excited with joy.
nimekuona mama umebeba natetea. Ehe.
Yaani mwenzenu nilikuwa na tatizo la kuumwa.
I used to have a problem.
Yaani ni mikono, miguu, mgongo, tumbo, kila jambo.
All my limbs used to suffer my pain.
Nikilala usiku, hii mikono nilikuwa nainyanyua hivi inakufa ganzi.
As I sleep in the night, I used to lift up my
Ehe.
Yaani kugeuka nilikuwa nalia upande mmoja, upande mwingine haufanyi kazi.
hands like this. I could only sleep on one side.
Alafu sasa ninapoamka nataka kutoka nje mpaka nijishikilie ukutani ndipo nisimame, naenda natambaa kama mtoto, kusimama siwezi.
And as I get up, want to get out, I had to lean against the wall.
Toka Jumapili nilianza toka wa 12.
It was from December.
Lakini Jumapili nimetendewa na Mungu, siwezi hata kuongea.
But the last Sunday, the Lord did something new to me.
Wabaya wangu walivyoniona ninavyosalimia wanakimbia.
And my haters Yes!
Piga kelele kwa jina la Yesu.
To be.
If when you greet your enemies run away,
Ukiona adui yako unamsalimia anakimbia, maanake Yesu amefanya maajabu.
Jesus is doing wonders. Say amen.
Sema
Mwingine alimkamata mume wangu, wamesimama wote ipo yule nabii mtume muongo tu yule.
He said, you know that prophet is so fake.
Sasa mume wangu akawa anajiuliza, huyu kwa nini ameanza kuongea hivi?
Alianza kuongea mwenyewe.
Amesema yule nabii muongo tu yule, wanakula tu hela wale, hamna chochote.
They spoke by themselves out there, that one is the money chopper.
Mume wangu akasimama, alimwangalia tu kwa jicho akaondoka.
He's chopping money from you. He's a liar.
Hakumjibu kitu.
Mwambie Satani is a liar.
Tell your neighbor
Shetani ni muongo.
Is the father of liars.
kwamba shetani ni baba wa uongo.
Ninajua nina matatizo mengine, mtumishi unajua, lakini najua Mungu ameshanitendea, nimeshapona kila jambo.
And I have to have a number of problems, understanding.
Asante sana mama yangu, Mungu akubariki sana. Na Yesu amekuponya.
And the Lord has healed you.
Asante kwa ajili ya sadaka yako. Bwana Yesu, ninakutukuza kwa ajili ya mama huyu.
Thank you. Lord, I praise your name.
Naomba mbariki na